Katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, maana umetuwazia mema. Asante kwa sababu ya mtume wako wakati Jehova. Asante kwa neno ambalo umeweka ni kwa ajili yetu ndani mwake. Naomba sasa Baba ukalifundishe kwa wazi. Wacha Bwana tukalipokee kwa mamlaka na kwa uweza. Asante maana hakuna jambo gumu usiloliweza. Ulituma neno ukaokoa wana wa Israeli. Nasi tunakusihi katika ibada hii, neno hili linaenda kupita na kutusaidia, linaenda kutufungua na kutuweka huru. Mamlaka na nguvu yaliyo katika neno yako ikatende miujiza sawasawa na utajiri wa neno lako. Asante Bwana, maana unaweza. Ninaomba Bwana ukatutie nguvu. Asante Elishadai, kila roho network yote ya kuzimu tumeifunga katika jina la Yesu. Natangaza mawazo yetu hayataibiwa, bali Bwana neno lako litapata nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana unaweza. In Jesus name we pray. Nataka washe moto, mpigie Yesu makofi mazuri katika washa ndani, sugua sugua sugua, washa. Ikiwaka moto niambie imewaka. Haleluya. Imewaka, imewaka, imewaka. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Patia mwenzako high 20, mwambie ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kuongezeka. High 20, high 20, high 20, high 20, high, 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 high. Hivyo hivyo ndivyo Bwana anatenda, hivyo ndivyo Bwana anatenda, hivyo ndivyo Bwana anatenda. In the mighty name of the Lord. Rima zeka rika shata. Yes, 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 yes. Piga mtumishi wa Bwana makofi mazuri.
Hebu nipigie makofi vizuri. Washa, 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 washa moto wa Injili. Washa, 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 washa moto wa Injili.
Washa, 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 washa moto wa Injili.
Washa, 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 washa moto wa Injili.
Washa, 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 washa moto wa Injili.
Zima, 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 zima moto wa shetani.
Zima, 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 zima,
Zima, zima, zima, zima moto wa shetani. Oh, zima, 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 zima moto wa shetani.
Zima, zima,
Zima shetani wa simu.
zima, zima, zima moto wa shetani.
Haya, zima network ya shetani.
Yes.
Zima network ya simu.
Nafunga.
Shetani atakuletea mawazo maovu ya zima. Zima. Zima.
Yes.
Funga yote.
Yes.
Kufungia shetani milango yake.
Nafunga.
Zima.
Nafunga.
Zima.
Nazima.
Zima.
Nazima.
Zima.
Nazima.
Zima.
Nazima.
Haya, tuwasha, tuwasha.
Jesus.
Wacha kusimu wa kusikia umesimama.
Amen.
Ambia Bwana, nipe neema ya wakati huu. Nipe neema ya kupita mwezi wa tatu katika baraka yako. Nipe neema na uwezo. Ninahitaji neema yako tu. Ninaomba neema yako Elishadai. Nimwagie neema yako Baba. Unapohitaji neema yake. Oh, kuna neema ya wakati. Kuna neema ya kupita majira. Mwambie Bwana, nipe neema yako. Ninahitaji neema yako Elishadai. Mwambie Bwana, nipe neema yako katika jina la Yesu. Ukiwa umeinua mkono wako juu, pengine kuna kitu kilikufa ndani yako, acha kikazaliwe upya tena.
Amen.
Wacha izaliwe upya tena. Wakati Yesu anazaliwa, wacha azaliwe upya ndani yako.
Amen.
Kile kilikufa kikazaliwe upya.
Amen.
Iwe ni neema ya maombi ikazaliwe upya.
Amen.
Iwe ni neema ya kupokea baraka ikazaliwe upya.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Oh yeah.
Mwambie Bwana, ninaomba nikazaliwe upya tena. Naomba roho yangu ikafanywe upya tena. Naomba kipawa changu kikafanywe upya tena. Naomba uwezo wa kufanyika upya tena. Naomba uwezo wa kufanyika upya tena.
Amen.
Iwe wewe ni mwombezi, ulikuwa unaomba, sasa maombi yamezimwa.
Oh yeah. Aha.
Mwambie Bwana, nizalishe upya tena.
Nizalishe upya tena katika jina la Yesu.
Nipe neema ya maombi tena. Kile kilikufa kinaweza zaliwa tena.
Amen.
Inaweza ikafufuliwa tena.
Amen.
Kunaye nguvu ilimfufua Kristo.
Yes. Aha.
Mwambie Bwana, nahitaji neema yako
Nahitaji neema yako kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba wakati mfalme ukatupa maono kwamba wakati wa kuzaliwa upya imefika, kwamba wale wanahitaji kuzaliwa upya watazaliwa.
Ee Bwana. Yes. Yes.
Bwana, ninaomba ukaachilie maono yako, naomba uwezo wako, naomba neema yako katika jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru.
Ee Bwana. Oh yes. Yes. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Keti, Mungu amani akubariki. Hallelujah. Leo nitaenda kufunza kuhusu neema na uweza wa Mungu juu ya maisha yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Niulizie aliye karibu na wewe, je, wewe umepokea hii neema? Hallelujah.
Amen.
Amepokea mabado? Kuna mtoto ananiinulia mkono pale, naomba nimpe nafasi. Kuna watoto wangu niliwaahidi, njoo, kimbieni. Sitaendelea kwa sababu nitaua kile kiko ndani yao. Hawa watoto wananishalutia mkono pale. Naomba nipewe mic niwape hawa watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Majina naitwa Esther na niko na neno. Waefeso 6:1 mpaka 4 inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri kukaa siku nyingi, ukae siku nyingi katika dunia.
Nanyi wa akina baba,
Nanyi kina baba, msiwachokoze watoto wenu,
waleheni katika adabu.
waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kina watoto watiini wazazi wenu, mtakaa siku nyingi.
Amen.
Wazazi, msiwachokoze watoto wenu au kuwatukana. Mbarikiwe.
Mpigie makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jill na niko na memory verse. Zaburi 92 verse 1 to 4 inasema, ni neno njema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake aliye juu, na kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda, kwa mpangilio wa
Mpige makofi mazuri, vigelegele kwa watoto wetu. Singependa kuua kile kiko ndani yao, na waliniambia niwape nafasi wakati nitasimama. So nimesimama nikiwa nimewasahau, lakini Mungu ni mwaminifu. Naomba mchungaji unisomee Matendo ya Mitume 6 kusoma mstari wa 8.
Matendo ya Mitume 6 mstari wa 8 nasema, na Stefano akijaa neema na uweza, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirine na Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye.
Haleluya.
Amen.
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 Mwanzo nimewaambia kuomba neema na uweza wa Bwana juu ya maisha yako.
Oh yes. Amen.
Maandiko yanasema Stefano alikuwa na neema na uwezo wa Bwana ilikuwa juu yake.
Mm-hmm.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Neema hii ilimsaidia kufanya ishara na miujiza. Akafanya ishara na maajabu kubwa kwa watu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo nilitangulia kukwambia omba Mungu akupe neema.
Amen.
Kuna neema itakusaidia. Bwana apewe sifa.
Oh yes. Amen.
Hii neema ilimsaidia Stefano.
Mm-hmm.
Ametenda ishara na maajabu kwa watu. Ametenda makubwa. Lakini watu wa Mahuli, sinagogi la Iskandaria, sinagogi la Wakiriki na Asia wakainuka kinyume naye. Lakini ni kwa sababu ya neema hawakuweza kushindana na hekima iliyokuwa juu yake.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neema ya Mungu ikiwa juu yako, hata wakijaribu kushindana na wewe hawatawezana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakajaribu kuachiana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana naye kwa sababu ya hekima na roho aliyesema naye Stefano.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka tusome Luka 21:15, nikwambie vile neema itakusaidia.
Luka 21 aya yake ni 15. Neno la Bwana lasema hivi: na kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia nitawapa kinywa cha kunena ambayo watesi wenu hawataweza kushindana naye.
Amen. Oye.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mkono mwambie Bwana, nipe hekima yako, nipe neema yako, kwamba wakati nitakaponena watesi wangu hawataweza kushindana nami katika jina la Yesu.
Bwana, nipe hekima yako, nipe neema yako, kwamba wakati nitakaponena watesi wangu hawataweza kushindana nami katika jina la Yesu.
Ambie mwenzako watapigana na wewe, watashindana na wewe, lakini hawatakuweza kwa kuwa Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya.
Amen.
Wakajaribu kushindana na Stefano. Kwa nini wanashindana na Stefano? Ameponya watu, amefungua watu.
Aha. Aha.
Kuna sinagogi la kawaida, watu ambaye hawasiotaka miujiza wakaanza kushindana na Stefano.
Eh. Aha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati wanashindana na Stefano, Stefano akawa amefahamu neno la Mungu vema.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Stefano akasimama akamwambia, ndugu zanguni, nisikilizeni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hao watu walitafuta kikundi. Wakatafuta kikundi ya watu wachache watoe ushahidi wa uongo kuhusu Stefano.
Aha.
Wanatolea Stefano ushahidi hivi: Stefano amemtukana Musa na Mungu. Hawataki kusema Stefano amefanya miujiza, hawataki kusema Stefano ameponya, hawataki kusema Stefano ameinua mtu.
Oh yes.
Ametukana Mungu na Musa. Haleluya.
Amen.
Au mashahidi wa uongo wakasimama mbele ya Akasema naye Mungu atawaachilieni ninyi na kuwatoa katika nchi ya utumwa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Kisha kukatokea mfalme asiyemfahamu Yusufu, akatoa amri kwamba watoto wote wauawe. Lakini huyu Musa akahifadhiwa mtoto wa miaka miezi 3. Anataka kuwaelezea ili awaambie habari ya Musa ninaijua, mambo ya Musa vile amezaliwa ninayafahamu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Anawaambia huyu Musa, wakati mfalme alitoa amri watoto wauawe, Musa akafichwa mtoto wa miezi 3, na kisha mke wa Farao akamchukua akamlelea kwake. Musa akafundishwa hekima ya watu wa Misri. Kisha kutoka pale Mungu akamwita Musa, Musa akatoka akaua mtu.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Wananyamaza kimya, lakini Stefano anawaelezea. Walimtolea mashtaka kuhusu Musa, anawapea habari ya Musa. Ninajua Musa jinsi amezaliwa, ninajua Musa mahali amelelewa, amelelewa kwa Farao. Mke wa Farao alimchukua akamfanya kuwa mwanaye, akamlelea miaka 40. Kutoka pale Musa akatoka. Alipotoka pale Mungu akamwita akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu, nimesikia kuugua kwao, nenda ukawatoa watu wangu katika nchi ya utumwa.
Amen.
Stefano anawaelezea akawaambia. Ikafika mahali Stefano amewapea habari ya Musa, vile Musa amezaliwa, anajua habari ya Mungu, anajua jinsi Mungu ananena. Wanamwekea mashtaka kwamba amemtukana Mungu, lakini Stefano anawaambia, ninajua Mungu jinsi ananena. Alinena na Musa akamwambia nenda ukatoe. Anamwambia Musa, mimi niko ambaye niko, I am that I am, nenda uniondolee wana wangu katika nchi ya utumwa, uwapeleke katika nchi niliyoambia Abrahamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu hawa wananyamaza mbele ya Stefano. Stefano anawaambia, kisha Mungu akamwambia Musa, Musa akaenda kwa Farao akamwambia, achieni watu hawa waache waende waniabudu.
Mm.
Sasa Stefano akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, nyinyi watu wagumu, nyinyi watu wa shingo ngumu, mumekuwa na shingo ngumu. Baba zenu waliwakataa manabii, baba zenu waliwaua manabii, ndiposa mumekuwa watu wagumu, mumekataa. Biblia inasema wakachomwa mioyo yao, wakamkasia Stefano macho, wakamkondolea macho.
Aha.
Sema ukweli inauma.
Ukweli inauma.
Haleluya. Amen.
Amen.
Yaani wanamwekea habari ya uongo kwamba amemtukana Musa. Anaanza kuwaelezea, huyu Musa ninamjua, naomba unifungie pale. Huyu Musa ninamjua. Anamwambia huyu Musa mnaye nistaki naye namfahamu.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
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 Kisha watu wale wakachoma mioyo yao, wakamkondolea Stefano macho, wakamtoa nje, wakampiga kwa mawe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakampiga Stefano kwa mawe. Lakini wakati wanapiga Stefano kwa mawe, Stefano akaambia, nimeona mbingu imefunguka.
Aha.
Nimeona nini?
Mbingu imefunguka.
Naomba mchungaji unisomee hapo. Nenda 7. Nenda 7 ikiwezekana nisomee.
Mm-hmm.
Nisomee. Anzia 51. Twende tu.
Basi Matendo ya Mitume 7 kuanzia 51, neno la Bwana linasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu, kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo.
Tumalizie 60.
Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakuwaudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari ya kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Ninyi mlioipokea torati kwa agizo la malaika, muishike. Basi waliposikia maneno haya, wakachoma mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza Macho yake akitazama mbingu, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakiziba masikio yao, wakimrukia kwa nia moja. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya, akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu hawa wamemtoa Stefano nje, wakampiga kwa mawe. Lakini wakati wanamtupia Stefano mawe, Stefano anaona mbingu imefunguka. Wanampiga Stefano, Stefano anaona mbingu iko wazi. Anawaambia, naona mbingu imefunguka na utukufu wa Bwana inashuka, na muona Yesu mwana wa Mungu ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, kuna majira unasikia watu wakikutupia mawe katika maneno, ona utukufu wa Mungu.
Amen.
Ona utukufu wa Mungu. Inua macho yako uone mbingu ikiwa wazi. Watu wakisema utaisha, ona mbingu ikiwa imefunguka. Ona mbingu ikiwa wazi.
Amen.
Ona utukufu wa Mungu. Wanaona Stefano anakufa, lakini Stefano anaona mbingu imefunguka. Anaona Yesu mwenyewe ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen.
Wao wanaona mwili wa Stefano ukiwa unamwaga damu, lakini Stefano anaona utukufu wa Mungu inashuka.
Amen.
Nimekuja kukwambia usisikie yale wanakwambia. Kuna watu wameumizwa, kando na maumizo, tazama mbingu imefunguka.
Aha. Amen.
Ukauone utukufu wa Bwana, ukaone mbingu iliyo wazi.
Amen. Amen.
Wanaposema angalia mbingu iko wazi, wanapiga Stefano kwa mawe, lakini Stefano anaona mbingu iko wazi.
Amen. Oh yeah.
Anaona mbingu iko wazi, anaona utukufu wa Mungu inashuka.
Amen.
For the glory of the Lord is coming down. Hallelujah.
Glory.
Stefano yeye anaona utukufu wa Mungu imeshuka.
Oh yeah.
Yaani wanaendelea kumpiga, anaona utukufu. Yuko mtu mahali hapa ambaye hatasikia vile watu watasema, atatazama utukufu wa Mungu.
Amen.
Hatasikia ya watu, ataona utukufu wa Mungu.
Amen.
Atazamia utukufu wa Bwana.
Amen.
Stefano anaangalia utukufu wa Mungu.
Oh yeah.
Ako chini, amelala. Wakati umefika umeshushwa mpaka chini, ona utukufu wa Mungu.
Amen.
Tazama utukufu wa Mungu.
Amen.
Stefano anaona mbingu ikiwa wazi.
Oh yeah.
Anaona Yesu mwenyewe akiwa ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Ni hali gani unayoipitia leo? Ona utukufu wa Mungu juu yako. Ni nini umepitia leo? Angalia utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Angalia utukufu wa Mungu. Watajaribu jinsi ya kukuua, lakini hautakufa. Angalia utukufu wa Mungu iko juu ya maisha yako.
Amen.
Haleluya. Watu wale wanacheka, wanasema Stefano amekufa, Stefano ameisha, lakini Stefano anasema naliona mbingu imefunguka na utukufu wa Bwana inashuka. Mount Zion, tuwatazamie juu, tuone utukufu wa Mungu ulivyo mkuu kwetu, tuone mbingu ilivyo wazi.
Amen. Amen.
Tazama mbingu iliyo wazi, tazama vile Bwana ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen.
Mungu akaniambia, tazama mbingu, nitakuonyesha utukufu wangu, nitakuonyesha utukufu wangu.
Amen.
Kwa hivyo wakati Stefano anapigwa kwa mawe, anatazama utukufu wa Mungu, anaangalia vile Mungu ameketi kwenye mkono wa kuume, anamwambia Yesu, pokea roho yangu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Nimekuja kutia mtu nguvu siku ya leo. Wewe ambaye umesikia uko chini, wewe ambaye umesikia umerushwa, wewe ambaye umeona umefika mwisho, tazama utukufu wa Bwana uko juu yako. Siku ya leo inua macho yako ukaona utukufu wa Mungu.
Amen.
Inua macho yako ukaona utukufu wa Mungu ulivyo mkuu.
Thank you, Lord.
For the glory Wamekupiga, usiseme Bwana. Stefano hakuangalia nyuma, aliangalia utukufu wa Mungu. Nimekuja kukwambia leo, angalia utukufu wa Mungu. Tazama juu, inua macho yako juu, ukamtazamia Bwana. He's the same yesterday, today and forever. Mungu habadiliki, atabaki kuwa Mungu tu. Aliposema mwanangu nimekuita, mwanangu nimekuchagua, atabakia Mungu tu. Yeye si Mungu anayebadilika, habadiliki kama mwanadamu, hatageuka kama mwanadamu, atakuonyesha utukufu wake, hatakuonyesha utukufu wake. Anasema nalikuita tangia tumboni mwa mama yako, nalikuchagua, kwa hivyo nimekuita,
Oh yes.
sitakuaibisha na sitakuacha, asema Bwana wa majeshi. Sitakuaibisha na sitakuacha. Nilikuchagua, nimekuita. Hata wakikupiga mawe, angalia utukufu wangu iko juu yako. Hata wakikuita majina, angalia utukufu wangu iko juu yako. Wamekukataa, angalia utukufu wangu iko juu yako. Inua macho yako juu ukatazame utukufu wa Bwana. Anasema inua macho yako. Stefano akainua macho juu, akaona mbingu iliyo wazi. Kunaye mtu siku ya leo ataiona mbingu ikiwa wazi. Kunaye mtu siku ya leo amefika mwisho. Tazama mbingu iko wazi. Leo mbingu imefunguka, naye Bwana wa Mungu yuko kwenye kiti cha enzi. Inua macho yako juu. Wanaona Stefano ni kuisha anaisha. Wakiona unaisha, ona utukufu wa Bwana. Wakiona umefika mwisho, ona utukufu wa Mungu. Wakiona unaisha, ona utukufu wa Mungu juu yako. He's a good God. He's a good God. We serve a good God. I will see the goodness of God in the land of the living. Nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hallelujah. Hallelujah. Sayuni, wacha tuone mbingu ikiwa wazi. Wacha tutazamie Mungu. Kwa nini hao watu wanampiga Stefano? Ameponya watu, amefufua, ametenda ishara na maajabu. Wanamtafutia ushahidi wa uongo. Je, kunaye mtu ameshtakiwa kwa uongo? Usilie, ulize Mungu, mbona wananistaki? Angalia utukufu wa Bwana. Inua macho yako juu, utaona utukufu wa Mungu. Utaona utukufu wa Mungu. Wamekasirika kwa sababu Stefano ameponya watu. Hii ni sinagogi la Mayahudi, watu ambaye wana injili ya kawaida kawaida, hawataki ishara na miujiza, hawataki watu waponywe. Wanampiga Stefano kwa sababu ameponya watu. Haleluya. Mungu akaniambia, angalia utukufu wangu, nitakuonyesha utukufu wangu, nitakuonyesha ukuu wangu. Mount Zion, inua macho juu ukaone utukufu wa Bwana. Na Yesu anazaliwa upya tena. Kipawa chako kitazaliwa upya, huduma yako itazaliwa upya. Utakapoanza kutazamia mbingu na uone utukufu wa Bwana, utazaliwa upya. Kipawa chako kitazaliwa upya, huduma yako itazaliwa upya. Ninafurahia kwa sababu ya Stefano.
Oh yes.
Akasema, usiwahesabie dhambi hii, usiwahesabie makosa haya, haya makosa walioyafanya usiwahesabie. Ninaomba Mungu uwasamehe. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yes, umeamua kubeba injili, tembea na Yesu, usiangalie nyuma. Stefano akafurahia, maana wamempiga kwa sababu ya injili, wamemuumiza Stefano kwa sababu ya Yesu Kristo. Ni wangapi leo watatetea injili ya Yesu mpaka mwisho wa dahari?
Hallelujah. Hallelujah. Oh God, thank you Jesus. Amen. Nataka waambie mtu, nisaidie kumwambia, amua. Ukiamua kumfuata Yesu, haijalishi. Usiangalie yale watakupiga. Tazamia mbele. Tazama Yesu. Utaona utukufu wake. Utaona ukuu wake. Katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Watu wa ulimwengu hawataona utukufu wa Mungu, lakini watakao waona utukufu wa Mungu ni wale wanaomtazamia Yesu. Ukitazama Yesu kuna utukufu wake. Kuna utukufu wake. Na utukufu wake itashuka. Haleluya. Amen. Amen. Nataka nitie mtu nguvu siku ya leo kwamba mahali umefika, see the glory of God upon your life.
Oh yes. Amen.
Kuna wakati mama wako akatuimbia wimbo, watu hawa hawaoni utukufu wa Mungu juu ya maisha yako.
Oh yes.
Wanakuona wewe lakini hawaoni utukufu wa Mungu juu yako. Wanaona kumumaliza Stefano lakini hawaoni utukufu wa Mungu juu yake. Wamepanga kukumaliza, lakini wewe tazamia utukufu wa Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Kunaye utukufu wa Mungu juu, na mtu wa Mungu leo uone mbingu ikiwa wazi.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Tuombe kwamba siku zote tutembee chini ya mbingu iliyo wazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuambia hivi, Stefano hakuwafanyia mashtaka, wamempiga kwa mawe, wamemjeruhi Stefano, wanataka kuua.
Mm.
Ni kwa nini wanataka kuua Stefano? Wanajua ataendelea kuponya watu, ataendelea kufungua watu, ataendelea kufanya miujiza, tumuue. Haleluya.
Amen.
Wanasema tumuue asije akaponya tena. Hivyo hivyo walimuua Yesu mwana wa Mungu, walimuua wakamtundika msalabani, wakamaliza Yesu wakijua yote yamekwisha. Lakini baada ya uvuvio tunaye nguvu ya kutenda miujiza. I'm a working miracle.
Walking in power.
I live a life of favor. I know I am. Jitambue wewe ni nani katika uwepo wa Mungu. Jitambue wewe ni nani mbele ya macho ya Mungu. Stefano alikuwa anajua hata nikipiwa mawe, injili ya Yesu nimehubiri. Hata wakinitukana, injili ya Yesu nimehubiri. Hata wakiniua, injili ya Yesu nimehubiri. Nimeonyesha matendo ya Bwana, nimeonyesha ishara za Bwana. Kuponya wameponywa, hata wakiniua, nimefanya kazi ya Bwana.
Amen.
Akaambia Mungu, usiwahesabie makosa haya, usiwahesabie dhambi hii, usiwahesabie hii. Lakini anafurahi ndani yake, kama ni kuponya wameponywa, amehubiri injili, amemaliza injili ya Bwana.
Oh yes.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Kwa hivyo nataka kukuambia usikasirike. Wakikutukana usikasirike. Wakikutenga usikasirike. See the glory of God upon your life. Ona utukufu wa Mungu juu yako. Ona utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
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 Usijihurumie. Stefano akaona vema amefanya kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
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 Nataka kutangaza kwamba kuanzia sasa, inua macho uone mbingu iliyo wazi.
Amen.
Inua macho juu uone utukufu wa Mungu.
Amen.
Watu wale walikuwa na kinyongo ndani yao, walikuwa na wivu ndani yao, watu wamejaa wivu. Sinagogi la Mahuri, sinagogi la Iskandaria, wamejaa wivu. Mbona Stefano anafanya ishara na miujiza? Mbona Stefano anaponya Ni mara ngapi wamejaribu kukua spiritually? Kiroho. Kuna watu wamepigwa, wako na majeraha kiroho. Kuna watu huduma yao imenyamazishwa kiroho. Haleluya.
Amen.
Kuna watu leo ukionyeshwa kwa ulimwengu wa roho wamepigwa, lakini wanasimama tu. Haleluya. Lakini katika hiyo kupigwa, see the glory of God. Ona utukufu wa Mungu. Usione kupigwa, ona utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Ona ukuu wa Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Jesus is the same yesterday, today and forever. Haleluya.
Amen.
Aliponya jana, alifungua jana, ataponya leo, ataponya hata kesho.
Oh yeah.
Is the same yesterday, today and forever.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Alivyokuponya atakuponya tena, atatenda tena, atabakia kuwa Mungu tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Habadiliki.
Yes.
Mungu ni yeye yule. Mungu ni yeye yule.
Aha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Leo nimekuja nikwambie there is the glory of God upon your life.
Amen.
No matter what. Haijalishi challenges unazojiona. Haijalishi hali unayopitia. See the glory of God.
Amen.
Vile Stefano alitazama mbingu, Stefano angeanza kujililia kama mwanadamu wa kawaida, lakini Stefano akaangalia juu, akaona utukufu wa Mungu.
Amen.
Akaona Yesu mwana wa Mungu ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Oh yes.
Ni wangapi leo utasimama kando na yale unayaona, kando na mateso, kando na rejection, uone utukufu wa Mungu?
Amen.
Mtumishi wa Bwana mmoja akaniambia hivi, Pastor Chona wakati mmoja akaniambia hivi, Mama Lucy, heri watu wakukatae, lakini Mungu asikukatae. Heri wanadamu wakuache, lakini Mungu asikuache. Nimekuja kukwambia heri watu wakuache, heri watu wajitenge na wewe, lakini usikose kuona Mungu. Stefano yeye anaona Mungu, watu hao wamemgeukia, lakini Stefano alimuona Mungu.
Amen.
Ona Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Ona Mungu akiwa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Simama kwa miguu yako. Nataka nikuachie neno moja la msaada. Mwana mlima Sayuni. Utakapoona ndugu yako amepotea, usimhukumu. Utakapoona ndugu yako amepotea, usimhukumu. Haleluya.
Amen.
Usitazame mtu ukamhukumu mtu. Tumefundishwa asubuhi usihukumu. Hukumu ni ya Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitawapa hii ushuhuda. Kuna dada mmoja inaingiana na Stefano, vile wanahukumu Stefano, wanamfanyia hukumu mbele ya baraza. Wanasema amemtukana Musa na Mungu. Dada mmoja akaja kwangu akaniambia, Pastor, unajua dada fulani ni mjamzito na ana bwana. Kanisa tumeaibika. Huyu mwanadada ni mjamzito na hana bwana. Itakuwa aibu kubwa sana kwa kanisa letu. Nikamwambia hivi, anashukuru kwa sababu ananielewa ninaposema hivi. Nikamwambia hivi, mimi na wewe tutamhukumu kwamba amefanya makosa. Amepata Lakini tukaondoka hivi, huyu mwanadada haje hapa apige magoti, ambie Mungu nimekosa, nisamehe. Atamsamea ama hatamsamea? Mimi na wewe tutabaki tukiwa wenye dhambi, lakini yeye atasamewa. Nikamwambia yule mwanadada hivi, mimi sitajadiliana swala hili kwa kuwa amepata mimba nje ya ndoa. Nenda ukamwambie pastor amesema uje. Rudi kwa Mungu. Ukipiga magoti kwa Mungu atakusamea. Nikaenda kwake nikamwambia njoo. Yesu alikuja kutafuta wenye dhambi. Hata kama uli backslide, njoo. Nikamleta kwa Mungu. Mwana dada akaishi kwamba God is a God of another chance.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni mara ngapi tumehukumu watu? Ni watu wangapi umehukumu kwa kinywa chako? Kwamba huyu amefanya makosa, ndio amefanya makosa, lakini akaja mbele ya msalaba na akapiga magoti, atasamewa. Atasamewa.
Oh yes.
Watu wengi siku ya leo wamepotea pale nje kwa sababu ya kuhukumu wengine.
Uh-huh.
Hiyo kanisa sitashiriki kwa sababu dada fulani ninayemjua anafanya hivi. Watu wengi siku ya leo wamepotea kwa sababu ya kuhukumu wenzao. Ni mara ngapi umehukumu ndugu yako? Ni mara ngapi umehukumu mwenzako? Stefano akasema, wamenihukumu kwa uongo, wamenitolea ushuhuda ya uongo, wamenipiga kwa uongo. Bwana uwasamehe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Usije imani yako ikadidimia kwa sababu ya mwenzako. Usije ukakata tamaa ya kumtumikia Mungu kwa sababu ya mwenzako.
Oh yes.
Yesu akasema atakayenifuata abebe mzigo wake, ajikane na anifuate. Hakukwambia ubebe na mzigo ya mwenzako.
Uh-huh.
Beba mzigo wako, ujikane na unifuate.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo Stefano alisema. Akaibeba mzigo wake akamtazamia Mungu. Ni wangapi wako tayari hata kufa kwa sababu ya Kristo? Stefano alikuwa tayari hata kufa kwa sababu ya Kristo. Baraka ni by the way. Baraka ni mwanzo wa safari, lakini mwisho wa safari ni muone Yesu na tabasamu. Kwamba siku yangu ya mwisho ni muone Yesu akiwa na tabasamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Roho wa Mungu akusaidie siku ya leo. Tusiwe watu wa kulaumiana. Tusiwe watu wa kuhukumiana. Walimhukumu Stefano, lakini mbingu imekubali Stefano. Kuna mtu unaweza kumwona matendo yake ni mbaya, lakini mbingu inamkubali. Mbingu inamuitika. Mbingu inamtambua. Inua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Mungu siku ya leo, haijalishi ni wewe ulikosewa ama ni wao walikukosea. Kama kuna mtu atatangaza msamaha siku ya leo, uache kuona ya watu, uone mbingu ikiwa wazi juu ya maisha yako. Ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Mungu Baba ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema, Maana